Aya, jioni njema mtazamaji, natumai kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana inapo timu siku ya Jumanne. Unajua kwamba tunaingia darasani kwa makala Elewa Sheria. Na juma lililopita mwalimu, sijui mbona hujasema kwamba ulinimisi. Unajua sikuwepo, nilikuwa nimeenda kunywa.
Unajua, ningeambia mtu mwingine ningeshtakiwa. Sasa nitakwambia wewe mwenyewe, tulikumiss, wanafunzi walikumiss, watu waliniuliza Zubeda kaenda wapi?
Kweli.
Amehama. Kaambia yuko, ako kwenye shughuli za kazi zake, lakini leo nikawaahidi kwamba lazima uwe pale na tuko gangari kabisa.
Aya, nilikuwa Uasin Gishu na kila mahala ambapo nilikuwa nikipita watu wanaangalia kando, ah, mwalimu wako wapi? Mwalimu wako wapi? Kwa sababu wanafikiria sasa kila mahala ninapokwenda ni lazima mwalimu akuwa.
Lazima tuwe pamoja, unajua, bega kwa bega, sababu wanafunzi na kuna mwalimu ambao mimi na wewe.
Naam.
Kwa hivyo pale Uasin Gishu nilikuwa pale wiki jana, watu wananiambia Zubeda, tunasikia nakuja hapa kwenye hii governors conference, tunataka kumuona, muje na yeye.
Naam.
Nikawaambia lakini nitakuwa darasani yeye akiwa pale, na niliwaambia kwamba utafika na wote watu wamekusalimia, watu mpaka wanafunzi, sio wao peke yao.
Naam.
Sasa hivi nikitoka hapa nitakuwa Mavueni, watu watakusalimia na watu wanaendelea salama.
Yeah. Wapelekee salamu zangu, hata salamu za Uasin Gishu naziwasilisha. Nisipowasilisha nitakuwa nimewakosea sana.
Basi nishazipata,
Walisema kwamba kipindi wanakitegea kila siku ya Jumanne.
wacha niwasalimie wale wa Mavu, wale wa Eldoret na Uasin Gishu, mko salama basi, na Wakenya wazima tunafurahia.
Eh?
Nyinyi ni wanafunzi wetu, mnatuheshimu, tunawaheshimu, na kila siku ya Jumanne hutapata popote katika runinga zozote za taifa la Kenya mafunzo kama haya bila kulipa, sababu tuliwaive fees.
Naam. Naam. Nikwambia. Ehe. Sasa hivi
CBC yetu tulisema hatulipishi. Kwa hivyo wewe kwa darasani ili uweze kujua sheria, kila pembe ya sheria katika taifa la Kenya.
malipo. Naam, shukrani sana mtazamaji. Unaweza kutufikia endapo una swali lolote bila malipo, nambari ni 22155. Na kwa watazamaji wetu wote ambao tulitangamana nao kutoka Turkana, Makueni, Nandi, nasema asante sana kwa kuwa mashabiki wakubwa wa kipindi hiki. Kwa hivyo endapo una swali lolote kuhusu sheria, tuelekezee, nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @DanstanUmari_, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria, na maswali yako yote tutakuwa tukiyajibu baadaye kwenye kipindi hiki. Kaka Yeri alishikilia zamu vizuri sana na mkaanza mjadala kuhusu masuala ya uhamiaji, na leo basi sitaki kurejesha nyuma darasa lile, tunaendelea na huo mjadala.
Kabisa kabisa kabisa
Sasa leo tunaangazia hizi stakabadhi za usafiri, sio?
kabisa.
Najua wengi wanapanga mikutano ya kusafiri. Tumesikia rais akisema kuna mazungumzo, wanaotaka kuja Kenya, wanaotaka kusafiri kuelekea mataifa mengine na kadhalika. Sasa tunataka kuangazia hizi stakabadhi. Stakabadhi za usafiri ni zipi ambazo zinatambuliwa kwa mujibu wa sheria?
Kwanza, wakati tulimaliza wiki jana na nikataja ule mkuu wa immigration anaitwa Evelyn, fujo imekuwa, watu wanasema, nikaona jamaa moja ameweka kwenye TikTok asema passport hatupati, sijui nini hatupati, sijui nini hatupati, sisi tunataka kutoka.
Naam.
Wengine wazungu wananipigia simu, lakini wale walileta fujo zaidi ni watu ambao ni wa kutoka mataifa ya nje. Watu wakaniuliza, tunaona wa Nigeria hapa, tunaona wa Cameroon hapa, tunaona wa Chinese hapa, tunaona watu hapa. Hawa watu wanakuja kufanya kazi hapa kwetu, ili hali sisi hatuna kazi. Nikamuuliza ule Madam Evelyn, hebu nieleze ni vipi watu wa kutoka mataifa mengine huja kufanya kazi hapa? Kwa hivyo leo tutaangazia ni jinsi gani wale ambao ni wa kutoka nje huingia hapa. Kisha nikaulizwa swali lingine, ukiwa kule Uasin Gishu, mimi ushakuwa Omari, wewe siku hizi ni wakili hodari na mwalimu hodari. Wewe ulituonyesha passport imekufa, una diplomatic passport. Nikauliza, ai, lazima niulize nani ambaye kisheria Anaweza kupewa diplomatic passports. Kwa hivyo leo tutaangalia aina tofauti tofauti za passport. Kuna zile za raia kama mimi ambaye hana viatu atembea mguu kavu, na kuna wale wanaitwa diplomatic passports. Kwa hivyo leo Wakenya waangalie, na wale ambao utakapokutana, sababu wewe ndio unaajiri watu kama mfanyika mwenye duka, wewe ndio unaajiri wageni, wewe ndio unaokubalia wageni kuingia kwenye hoteli yako, wewe ndio unayekubalia mgeni kulala kwako ama kukodisha nyumba. Hizi ndizo shahada za serikali ambazo lazima kuonyeshe, ambazo ni za immigration, kumkubalia kwamba yeye hako katika taifa la Kenya kihalali. Bila hiyo basi utajua kwamba wewe utapigia simu wale jamaa wa immigration kwamba huyu jamaa namshuku, makaratasi alionayo hayastahili kuwa pale.
Hebu kidogo kidogo kabla uendelee mwalimu, mbona mtu awe na pasipoti na awe na kitambulisho?
Pasipoti ni ya usafiri, kitambulisho ni uraia. Kwa hivyo ule Mkenya tu ndiye atapewa kitambulisho, lakini watu wanaweza pata pasipoti. Kile kitambulisho kinajulikana Kenya. Unapofika Tanzania, unapofika Marekani, unapofika nchi za ng'ambo, ile kitambulisho chako ni pasipoti. Kwa hivyo kitambulisho ni territorio za hapa. Kisha wale wazungu wanapokuja hapa wanakuja na pasipoti za kwao, hawaji na vitambulisho za hapa. Kwa hivyo watu wananiambia kwamba unaweza enda kwa ndege ukasema unaenda Belarus. Watu walicheka, kuna taifa linaitwa Belarus, eti na kitambulisho. Huwezi, utakwenda pale na pasipoti.
Naam.
Naam, tuendelee.
Tuendelee.
Naona madam anaangalia hapa na PSB Talk wanaangalia mambo yanavyoendelea pale. Kuna kitu cha kwanza kinachoitwa ordinary passport, ile ambayo kila Mkenya ana haki ya kupata. Ni sheria ya Kenya kwamba una uhuru wa kupata ile passport.
Naam.
Ile passport tuliziangazia juzi, kwa hivyo hizo hazina shida. Ordinary passport ni ya Mkenya ambaye anaipata, lakini ile ordinary passport inaishi miaka 10. Ikifika miaka 10 imekufa, imezikwa Lang'ata, lazima upate nyingine. Kwa hivyo 10 years lazima urenew passport kama haijajazwa kwa sababu ya usafiri wa siku nenda. Pili, kuna temporal passport. Hizi ni za Wakenya ambazo unapewa ukimbie Southern Sudan pale, wataka kula miraa pale, unakwenda pale. Wataka kwenda Uganda pale, wataka kwenda kuona zile ng'ombe za Ankole kule Uganda, basi unakwenda pale. Hizo ni passport bado, lakini inaitwa temporal passport. Inaishi mwaka mmoja. Ile ordinary 10 years. Hii ni mwaka moja, na hii ya temporal passport usiende kung'ang'ana pale Nyayo House ama Mombasa kwenye immigration office, nenda kwenye e-Citizen. Unajua sasa serikali inasema kwamba kila huduma ya serikali inawekwa kwenye e-Citizen. Kwa hivyo temporal passport unakwenda pale.
Na hiyo unaweza kutumia kuelekea mataifa yote ulimwenguni au
Alafu hapana, temporal passport ni kuingia nchi kama Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Southern Sudan.
Mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki.
Bas, kumbe ni mwanafunzi mwerevu.
Mimi umenifunza vyema mwalimu.
Sawa. Tatu inaitwa ile inaitwa interstate pass. Interstate, yani kutoka taifa moja hadi taifa lingine. Hii inakuruhusu uende mara moja, hautaenda na kurudi. Wewe unaenda mara moja katika lile taifa mara moja na unabaki pale. Kwa hivyo ikiwa unasafiri mara ya kwanza, mara moja kwenda pale, utatumia ile kwa mfano kwenda Uganda, Rwanda, mambo kama yale. Ya nne, emergency travel document. Hizi ni zile document ambazo unapewa kwa sababu ya hali ya dharura. Kuna emergency, kuna wagonjwa, kuna wanafunzi wanaokwenda kusafiri, kuna jambo ambalo ni la dharura, halikuwa limepangwa. Kwa hivyo ile unapewa emergency travel ili mtu alipo ng'ambo aweze kurudi katika taifa la Kenya. Uko pale, passport yako imeibiwa, ulikuwa unakwenda pale, Umari na watu wake wakakuvamia, wakakunyang'anya ile begi ama ile pochi ya mwanamke, basi wewe utapewa emergency travel document ya kurudi katika taifa la Kenya, lakini haitakurudisha kurudi nyumbani. Ile it is valid for one way only, ya kutoka kule ughaibuni na kurudi katika taifa la Kenya. Ile inaitwa emergency travel document. Tano ni certificate of identity and nationality. Hii inapewa watu sio wa Kenya, wale hawawezi pata passport kutoka mataifa yao. Kwa hivyo kama mzungu hatapata passport kutoka taifa lake, atapewa ile certificate of identity and nationality ya kuweza kusafiria. Mkenya hutapata hii, lakini zinapeanwa na immigration offices katika zile embassies zetu. Sasa kuna ile kubwa zaidi inaitwa United Nations Convention Travel Document, ambapo inapeanwa wale refugees, wale ambao wamefukuzwa ama wametoroka kutoka mataifa yao kwa sababu ya hali ya hatari, kwa sababu ya persecution zile ambazo ni za kisiasa, wale hasa kina mama na watoto, sababu wale hulengwa katika vita na wale hawawezi pambana, ukapata kwamba wale wamekuja katika taifa la Kenya, wale wanapewa zile document ili waweze kusafiri kwenda nje, lakini lazima iwe hai kwa miaka 5. Hizo ndizo document ambazo tumeziangalia leo, ambazo zinaweza mruhusu mtu ambaye ni Mkenya na mtu ambaye si Mkenya kuingia taifa la leo, kabla hatujaangalia ile nilinayomezea mate, diplomatic passport.
Hata mimi naitafuta sana.
Mbona hivi munipe hiyo? Nitavaa viatu kesho nikija pale, sababu pengine nimefukuzwa kwa sababu sina viatu, lakini nitanunua. Je, nani kisheria anaweza kupewa diplomatic passport? Kumbuka diplomatic ni jina ambalo linaonyesha mataifa nje ya nje, wale ambao wameteuliwa kuwakilisha taifa lao katika mataifa mengine, wale ambao serikali imetambua. Usikize basi wewe, najua wanafunzi leo kesho watakwenda kuapply for diplomatic passport. Mtu wa kwanza, rais wa taifa anapewa diplomatic passport, ndiyo Rais William Ruto. Mtu wa pili, naibu wa rais.
Na naona pia familia zao zinapewa
Na tatu, familia zao. Familia ni mke na watoto.
watoto.
Kumbuka wakati rais anapokwenda shughuli za kitaifa, ili rais asiwe na masimu anapiga, anaweka please call me, mtoto shule iko wapi, please call me bibi, ugali, ng'ombe zimekunywa maji. Basi watoto wao wanapewa zile passport ili rais anapotoka na familia yake anatoka anatulia. Naibu wa rais anapofika pale anafanya kazi bila shida zozote. Kwa hivyo ndiposa watoto na familia ya rais na naibu wanapewa diplomatic passport. Wale wa pili, zamani kulikuwa prime minister, hiyo ofisi haiko leo, na ule prime minister alikuwa anapewa pia na familia yake, bibi na mabibi ama bwana na mabwana, hatujui kama ni bwana moja, unajua sheria zinaenda zikibadilika, na watoto wake. Mtu wa tatu ni waziri. Waziri na mpenzi wake ambaye anaitwa bwana ama bibi, sio girlfriend.
Unajua ukisema mpenzi utaanza tumesikia juzi kuna ziara fulani watu wameenda wamebeba mabibi na wapenzi wacha tusiongee sana, hiyo italeta
Ah, ndio pale nimegundua. Mpenzi hata kanyaga pale, mpenzi hata akifika pale kwa ule Madam Evelyn ataambiwa lete marriage certificate. Kumbuka tulizungumzia kwamba kama wewe unajiita wewe ni bibi ya waziri ama wewe ni bwana wa waziri, Na huna marriage certificate, hautakubaliwa, hautapata ile marriage certificate.
Naam.
Kwa hivyo lazima uwe na marriage certificate, uonyeshe kwamba wewe ni bibi ama wewe ni bwana wa waziri, kisha utapewa ile diplomatic passport.
Kwa hivyo mwalimu, kufikia hapo vile umetueleza, rais na naibu wake peke yake ndio wanaruhusiwa watoto wao wapewe diplomatic
Rais na naibu wake na zamani prime minister, hao ndio familia zao.
na prime minister.
Lakini mawaziri kuja chini ni bwana na bibi.
Waziri, naam.
Mtu wa nne anaitwa secretary to the cabinet. Secretary to the cabinet, zamani watu walikuwa wanamjua yule kinywa ambaye sasa ni Felix Koskei na watu kama wale, wale pia wale ukaa kama mawaziri na bibi yake ama bwanake. Alafu mtu mwingine ambaye amepewa ile nafasi ni principal secretaries, wale ambao ni permanent secretaries zamani, siku hizi wanaitwa principal secretaries, accounting officers katika kila ministry. Yeye na bibi yake anapewa ile ambayo inaitwa diplomatic passport. Ule mtu ambaye anaitwa speaker wa National Assembly and Senate. Mimi sijasema speaker wa County Assembly. Wale 47 msikimbie kuuliza diplomatic passport. Speaker wa National Assembly kwa sasa anaitwa ule wazee, ule wakili ule anaitwa Wetangula na bibi yake. Kwa hivyo ukiwa speaker wa National Assembly ama uwe speaker wa Senate, wewe na bibi yako mnapewa diplomat. Watoto wenu hawapewi. Twende chini. Ule ambaye anaitwa Chief Justice. Hii ni ofisi, sio Chief Justice Martha Koome, Chief Justice atoke mwingine aje, yeye na bibi ama bwanake wanapewa ile ambayo inaitwa diplomatic passport. Deputy Chief Justice, naibu ama kaimu wa Chief Justice na bibi yake ama bwanake. Majaji wa Supreme Court,
Kwa hivyo hao ni wakubwa sana hao pia.
sikiza, majaji wa Supreme Court na majaji wa Court of Appeal, sio majaji wa High Court. Majaji wa Supreme Court wale wako 7, majaji wa Court of Appeal saizi nafikiri wako 47, sababu sheria inasema kwamba hawatazidi 50. Kwa hivyo wale na mabibi zao wanapewa diplomatic passports. Ule ambaye anaitwa Attorney General, ule ambaye ni principal legal advisor wa serikali ya taifa la Kenya, principal ambaye ni Attorney General na ule ambaye ni bibi yake ama bwanake. Ule ambaye anaitwa Director of Public Prosecution, si nimekwambia ningepata ile kazi ya Director of DPP.
Hapo ndio sasa. Sasa mbona unasema ningepata?
Miezi 8 nishatupwa, miaka 8 sitaipata. Already kuna jamaa pale anaitwa Mulele na nilimpongeza, nikasalimu amri, nikasema nilishindwa. Yeye atapata ile ambayo inaitwa diplomatic passport na bibi yake, ama kama ingekuwa ni mama ambaye ni DPP na mume wake watapata diplomatic passport. Ule ambaye anaitwa Solicitor General. Solicitor General ni yule ambaye yeye ndio finance, yeye ndio accounting officer katika ofisi ya Attorney General. Yeye ni mshauri mkuu anayemshughulikia mambo ya finance na mambo yote za makesi za serikali katika ofisi ya Attorney General. Sasa hivi anaitwa Shadrack Mose wakili. Kwa hivyo yeye na bibi yake ama bibi yake na kama bibi ndio Solicitor General, bwanake atapewa ile nini. Haya, control of budget. Tuliwahi kuzungumzia katika darasa hili nani control of budget, sababu huyu ndiye anaangalia budget zote za taifa la Kenya. Hakuna pesa itatoka kwenye consolidated fund bila controller kuweka jicho lake. Unajua lazima awe na macho nne, anaangalia kama pesa zinaibiwa za serikali. Yeye na bibi yake, controller of budget.
Hebu usiendelee kwanza mwalimu. Unajua huyo control of budget alijadiliwa sana kwenye kongamano. Magavana wanasema, oh, ni wewe unashikilia pesa zetu hazitufikii katika kaunti. Tunapozungumza kuhusu hao wote uliowaorodhesha, kwa sababu awali ulitueleza ile pasipoti ya kawaida miaka 10, kuna ile nyingine uliotueleza mwaka mmoja.
Hao sasa uliowaorodhesha wanaopewa pasipoti ya kidiplomasia, kuna muda wa kushikilia au utakuwa nayo maisha milele?
Atashikilia ile pasipoti kwa wakati ambapo ana nguvu, amekalia ile nafasi. Anapotoka yeye tena hana nguvu za serikali za taifa. Yeye sababu ya diplomatic passport ni kwamba anapotaka kusafiri yeye hafuati taratibu kama mimi wale ambao lazima aseme anaenda wapi, lazima apate approval na mambo kama yale. Unapotoka katika ile ofisi, ile diplomatic passport wataichukua, utarudishiwa na ile ambayo inaitwa normal passport. Kumbuka katika airport zetu kuna VIP lounges. Wale diplomatic passport holders wanapita pale, wanakunywa mkahawa pale wakiburudika. Wale hawaruhusiwi ama sheria haiwakubali mabegi zao kuangaliwa. Wewe unamuona ule Chief Justice kisha amebeba mafaili za kwenda kuandika judgment ya election petition, alafu unataka kupekua pekua zile begi zao wanaposafiri nazo haziangaliwi. Wale ni diplomats, ndio maana wamepewa nafasi za zile passport. Kuna privileges na immunities ambazo ule mtu ambaye anapata ile passport ako nazo.
Naam, na umeeleza kwa sababu kule tunapofika pale airport, wale ambao kidogo tumepata nafasi ya kutumia airport, unaona pale kwa immigration kumewekwa tofauti, EAC, Kenya citizen, UN, diplomatic. Kwa hivyo sasa watu waelewe ni kwa nini imetenganishwa hivyo.
Wewe nilikuona kule juzi Kwale, unaniambia mimi nimekwenda najifanya mimi ni diplomat sababu nimevaa kofia ambayo inaitwa diplomat, akafukuzwa kwenye airport. Pale kuna milango imewekwa kwa sababu ya utambulisho fulani. Diplomat ni diplomat ambaye ni ambassador ama anabeba diplomatic passport. Ikiwa ni ACC pale wanasema ni East African Community Passport Holders. Kwa hivyo sio kila mtu ati kwa sababu umetengeneza bango ukavaa kisha ukajiita wewe ni diplomat. Lazima uwe umetimia kiwango kile cha kwa diplomat.
Na sasa niulize swali moja hapa, kwa sababu maswali yanajitokeza tunapoendelea na kwa sababu tunaangalia daraja mbalimbali. Mmoja anauliza, je, mtoto aliye chini ya umri wa mwaka mmoja anaweza kupewa pasipoti baada ya kupewa ile birth certificate? Ni Peter Ng'ang'a anatazama akiwa Kabati Kenol.
Kama ule mtoto anasafiri na mamake, lazima atapewa passport. Hata kwenda taifa lingine bila kuwa na passport. Ndiposa ule mtoto lazima anaenda kama binadamu. Ule mtoto hana passport ni yule ambaye ako tumboni. Lakini mtu aliyezaliwa haiwi mtoto kwa passport, ni mtu binadamu ambaye lazima apewe kitambulisho cha usafiri.
Na mwingine akauliza, je, ikiwa Comoros citizen wao wanaruhusiwa kuingia hapa Kenya bila pasipoti, je, mimi kama Mkenya naweza kuruhusiwa niende kwao bila pasipoti?
Kuna zile zinaitwa arrangement katika mataifa na mataifa, diplomatic arrangements. Ni wapi visa? Next week tutaangalia next week. Kwenda kwa taifa lingine kuna kitu kinachoitwa visa, VISA. Hiyo ndio itakupa. Kumbuka pasipoti ni ya kusafiri, kuingia katika taifa ni visa. Na ndio tutazungumzia next week.
Angalia.
Unaambiwa nenda, una pasipoti, nenda kwa American Embassy upate visa, nenda kwenye Kenyan Embassy upate visa. Tutaangalia next week ni kwa nini pasipoti haikuingizi katika taifa lile bila visa.
Naam, tutaangazia umuhimu wa visa nini?
Umuhimu wa visa, sababu watoto wengi hao ambao wanakwenda ng'ambo, shida walizonazo sio pasipoti, ni kupata visa kutoka hapa kwenda mataifa wanamotaka kwenda.
Na umesema hivyo, kuna mmoja ameuliza, na wale je wanaokwenda kutafuta kazi za nyumba katika mataifa ya nje wanatumia nini? Pasipoti?
Kuna pasipoti na visa. Kumbuka kwamba pasipoti ni ya usafiri, visa ndio inakukubalia kwenda pale, na zile visa tutakapoziangalia wiki ijayo, kuna visa aina nyingi tofauti. Kuna visa ya wale wanaenda kupika pale, kuna visa za wale ambao ni waimbaji, kuna visa za wale ambao watakwenda pale kama mawakili. Kwa hivyo Yale tutayaangazia wiki ijayo. Aitwa nani tumwambie atulie.
Hajasema jina.
Basi ndugu yangu, dadangu, tulia. Wiki ijayo tutaangalia mambo ya visa na ni vipi wanaangalia nini kisha wakakubalia kwenda pale.
Tutaangazia. Tunaingia madukani, lakini mjibu huyu anasema hujambo mwalimu, ni Benjamin kutoka Lakisama hapa Nairobi, na kuuliza hii interstate passport inatumika kwa nchi zipi?
Interstate passport ambazo nimepitia hapa, Madam Evelyn alinielezea kule kwenye nini pale, interstate passport inasema kwamba it is valid for a single journey to facilitate travel to Uganda and Rwanda, and it is issued to citizens and lawful residents in the three countries peke yake.
Haya, umemsikia?
Sio kwa kila boss, haiendi mahali kote, ni mataifa matatu.
Haya, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi, endelea kututumia maswali yako. Naona ni mengi sana, tutakuwa tukiyajibu muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.